Crazy Rocket now available on PMBet.
B64 inakuwaje?
Ni bwana fresh kabisa.
Mambo anaenda.
Mambo yanakwenda.
Somo inapanda.
Saumu inapanda.
Au sio?
Saumu inapanda.
Umekuja hapo unatamba.
Hamna, jua kali.
Jua kale.
Jua si unaliona nje joto kali, ndio maana saumu msimu huu imekuwa na kikwazo kikubwa sana kutokana na kiu. Lakini sio njaa. Unajua sehemu yenye joto kali, kipindi cha joto mara nyingi wa njaa huisikii. Unachokisikia ni kiu. Kwa hiyo kiu ndo kinakuwa ni kikali zaidi.
Sawa bana, baada ya dabi ya wanaume kuyeyuka, kesho dabi ya wanawake Simba Queens Yanga Princess.
Hii ni dabi ya kawaida. Mechi zimechezwa takriban 10 na kitu. Yanga nadhani hajawahi kupata matokeo na Simba. Kwa hiyo hata kesho anaenda kuchezea kichapo.
Dabi lakini.
Dabi dabi, lakini anaenda kuchezea kichapo.
Sasa ukisema hivyo unakosea. Sasa zimefungwa mara 4, mbona hii ilikuwa haina kipengele lakini
Nakwambiaje, dabi ya wanawake Yanga ana timu. Simba tuna timu bora. Sawa.
kwa wanaume?
Hata kwa wanaume tuna timu bora. Si ndio maana amekimbia.
Kweli LGB.
Amekimbia. Kwani alosababisha chokochoko za mechi ya Elishwe ni nani? Yeye asingewazuia Simba waende kutimiza taratibu sawa na kanuni za ibara 17 kipengele namba 45. Fujo zingetokea wapi? Kwa hiyo yeye ndio chanzo, ina maana yeye ndio alikuwa anatafuta sababu ya kukimbia mechi. Akimwogopa Mpanzu, anamwogopa Kibwa, anamwogopa Ateba, anaogopa Chincha Zawa.
Kwamba walijua
Walijua kabisa nini kinaenda kutokea.
nini kinaenda kutokea
Nini kinaenda kutokea. Umeona kile kipigo alichopigwa wale Dodoma?
Dodoma Jiji?
Yule kaingilia ugomvi. Yale maandalizi yalikuwa ya dabi.
Ila TMA mara ya TMA.
TMA kwani umeona kina Mpanzu wamecheza? Si amekaa nje kina Ateba umeona amecheza? Amekaa nje. Kina Jincha Zawa umeona? Basi.
Nimeona Mutale.
Umeona Mutale tu. Sasa Mutale jana ujuzi umeona. Kwa hiyo yale maandalizi yalikuwa ni maandalizi ya nini? Maandalizi ya kuelekea kwenye tarehe 8. Sasa yule kaingia katikati. Yaani kaikuta Simba ishajiandaa kwenda kumlalua nyati. Kiswala kimejitokeza mbele. Sasa kiswala kimefanywa kilichofanywa. Mwenelewa, hatimaye kamelaluliwa laluliwa mpaka amechanganyika na udongo. Kwa hiyo hata kulika aliki.
Kwa hiyo mnaitaka mechi hata kesho.
Sisi hata kesho hata leo hii wakisema bwana game saa 1, Simba tunaleta timu.
Walikuja Bunju.
Wapi?
Walienda.
Walikuja Bunju, walileta gari.
Sasa unaita ndani hapo.
Wale walikuja na gari lao na waganga kuja kuharibu sehemu wanazopitia Simba. Wale ni washirikina. Wanataka kuiharibu tu timu yetu kuelekea kimataifa. Lakini hawana cha kutufanya. Yanga timu yao mbovu. Yanga timu mbovu.
Yanga Afrika ya Aziz Ki ya Chama hiyo.
Timu mbovu. Hamna kitu. Pointi 58 aliyokusanya, pointi 4 tu ndo kazipata kutoka kwenye hizi timu 4 ambazo ndo zina uhalisia wa mpira. Yaani nazungumzia Tabora, Azam, Simba pamoja na JKT Tanzania. Hawa ndo hawana nembo ya JSM. Pointi 4 Yanga kaambulia kwa Simba kutokana na uzembe wa Kayoko, na pointi 1 amepata kwa JKT Tanzania. Zilizobakia zote kapoteza. Na hawa ndio kipimo cha ubingwa. Hawa hizi timu 4 ninazokuambia. Yaani timu 4, yaani na Yanga mwenyewe watano, timu 5 ndio timu ambazo zitakampa mtu ubingwa.
Kwa na Tabora
Ukimtoa Yanga maana yake Yanga atabakia na timu 4. Tabora, Azam, JKT na Simba. Utaangalia duru la kwanza hapo amechukua pointi ngapi? Na duru la pili utachukua pointi ngapi?
la pili kwa JKT Star.
Duru la kwanza hapa Azam na ni Yanga.
Kapotea.
Umeelewa eh? Ukiangalia hapa katika hizi timu 4 ameambulia pointi 4.
Hamna. Dula kwanza.
Sawa? Ukija Simba hapa amechukua pointi 9. Simba amefungwa na Yanga tu katika hizi timu tatu zote kawapiga.
Zote.
Kasoro 3. Sasa ukija duru la pili ndio utapata taswira halisi ya nani bingwa. Umeelewa? Kwa sababu Simba duru la pili tayari ameshacheza na nani? Na Azam kachukua nini? Pointi 1. Alafu kacheza na nani? Na Tabora kachukua tena pointi ngapi? 3. Si umeelewa? Bado na Yanga, bado na JKT Tanzania. Yanga bado Tabora, bado Azam, bado Simba. Kaambulia pointi 1 tu kwa nani? Kwa JKT Tanzania.
Kwa Simba.
Yaani wewe nielewe, hizi timu 4 ndio zitakazomsababisha mtu awe bingwa.
Lakini kwa Simba si wananchi wamesema wacheze.
Wasipocheza maana yake wamepoteza pointi.
Kwa sababu TFF watapanga tarehe, Simba atakwenda. Kwa hiyo wao wasipokuja Simba atachukua pointi.
Kwa hiyo ubingwa uko hapo.
Ubingwa uko hapa kwenye hizi timu nne.
Kwenye timu nne. Kwa namna ambavyo unaitazama sasa ligi namna ambavyo inakwenda, kwa sababu michezo mko sawa inavyoonekana pale sasa hivi, lakini mtani upo juu.
Anaongoza kwa pointi moja, 58 kwa 57. Lakini si pointi tatu zetu anazoea.
Sasa wewe umepiga mahesabu ya raundi ya kwanza?
Sasa raundi si wapo mumu.
Ah, yani maana yake kwa maana yake una
Si timu nne. Maana yake Yanga humu ana JKT, ana Tabora, ana Azam. Si umeelewa? Na ana Simba.
Nakuelewa?
JKT tayari ameshamalizana naye.
Ndio.
Bado hawa watatu hawa ndio timu zitakazosababisha nani awe bingwa. Simba katika hawa bado nani? Bado Yanga na bado nani na JKT. Tabora ameshamalizana naye, Azam ameshamalizana naye. Sasa wewe utaangalia nani mwenye kibarua kizito. Acha hizo mechi zingine za kwenda mkoani. Bado anatakiwa awafuate nani? Fountain Gate. Si umeelewa? Bado anatakiwa amfuate nani?
Azam.
Amfuate Azam. Bado anatakiwa amfuate Prison, anayetaka kushuka daraja. Bado anatakiwa amfuate Tabora, ambao tayari mechi washaileta hapa.
Ama uwanja ushafunguliwa, huwezi jua.
Huwezi jua. Basi tuangalie. Tuangalie.
Kwa hiyo haufiki kabisa.
Mimi sihofii kabisa, yani ubingwa msimu huu wa kwetu. Yaani kulingana na aina ya timu waliokuwa nayo Yanga. Kwa sababu pointi 50, katika pointi 58, pointi takribani 40 na amezipata kutoka kwa hawa watu wenye nini? Wenye udhamini wa GSM. Lakini waliobakia wote ambao hawana udhamini wa GSM wanamsumbua sana Yanga. Kwa mimi nina uhakika duru la pili watu wanataka kushuka daraja, hata kama ana nembo ya GSM lakini bado wanataka kushuka daraja. Mtu anahitaji top 4, mtu anahitaji ligi inakuwaga ngumu sana duru la pili.
Tunaona bana dirisha dogo kila timu imefanya usajili na ikaongeza. Tumeona Singida Jonathan Sowah anafanya vizuri, Young Africans Ikangalombo, tumeona mnyama pale Elie Mpanzu anafanya vizuri. Huu usajili ambao umefanywa na haya majina mapya, ni usajili gani mpaka sasa hivi unaona umekuvutia sana?
Ikangalombo anafanya vizuri, kafanya nini?
Sana mechi mbili anaanza kuja.
Ana assist ngapi?
Swala assist hilo si bado.
Hata kufanya vizuri. Unajua mpira ni mchezo wa namba.
Mbona unazungumzia Ikangalombo yani kwamba imani naye?
Mpira ni mchezo wa namba. Tunachoangalia namba. Ana namba ngapi?
Bado
Sasa unasemaje anafanya vizuri?
ana on target.
On target, on target nao ni namba.
Sasa amepiga mashuti.
Usajili mpaka sasa hivi ambao uliofanya vizuri ni Mpanzu. Mpaka sasa hivi ni Mpanzu. Elia Mpanzu ndio usajili uliofanya vizuri kimataifa, hata katika nini? Katika mechi za ligi. Sababu mpaka sasa hivi kashachangia goli takriban 6 au 7. Umeelewa? Ndani ya mechi 4 5 alizocheza. Sasa hii Ikangalombo ana ngapi? Ana ngapi?
Kiwango chake kile ukitazama.
Hatuangalii kiwango, tunaangalia kifootball yuko vizuri, sawa, lakini namba kina muhukumu.
Kifootball ukimwangalia namba
Zina muhukumu.
kama ambavyo zilikuwa sometimes zinamhukumu Kibu.
Kibu ukaenda kimataifa yuko vizuri.
Kimataifa. Ndani.
Ndani alikuwa namba zina muhukumu. Lakini sasa hivi tayari kashaanza kurekebisha namba zake.
Kwa Ikangalombo mtani pale inakuwaje?
Ikangalombo ameshamaliza mpira. Ameshamaliza mpira. Ni wachezaji hao ndio wachezaji ambao kila siku mimi nawapigia kelele sana Yanga katika sajili zao wanazozifanya.
Unawaambiaje?
Wanafanya sajili ambazo tayari wachezaji wameshamaliza. Kutoa commitment kubwa inakuwa ni ngumu. Na especially wachezaji wa Kikongo. Wachezaji wa Kikongo wakishachoka. Kwanza wachezaji wa Kikongo tutakuwa tujifunze nao. Huwa mara nyingi. Sawa? Hao wenye umri mkubwa wanaangalia sana kipato. Wanaangalia sana pesa. Umeelewa? Sasa kwa Yanga huyu Ikangalombo bado sidhani kama atakuja kuwasaidia. Bado.
Sio kwamba ni mapema sana.
Hamna. Jua likiwa na dalili ya kutoka unaona kabisa kuna wekundu fulani unatoka.
Kwa amepigwa.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Kwamba amepigwa.
Pale amepigwa hamna kitu pale.
Ikangalombo.
Mechi mbili no assist no goal.
Sasa si bado. Kwani kacheza dakika zote?
Mpaka mazoezini huko hamna goli.
Wewe unajuaje? Wewe umeenda lini?
Sisi tunafuatilia.
Wewe unaenda lini?
Na maswaiba zangu na maspai wangu wananipa taarifa.
Usidanganye.
Ikangalombo hadi mazoezini anakosa sana magoli. Lakini
Haya, kwa mfano umewekewa hapa Ikangalombo ama Mutale?
Ikangalombo ama Mutale, bora nenda na Mutale. Kwa sababu Mutale najua ameangukia wapi.
Umeangukia hapo.
Tunatafuta alipojikua, lakini alipoanguka tumepaona.
Wapi ameanguka?
Sikaanguka kwenye pichi, upepo tu umempitia. Lakini uwezo wa Mutale, Joshua Mutale tunaujua na umri wake tunaujua. Ninaamini tu atarudi kwenye fomu yake.
Kwa mfano ukiambiwa umpe nafasi Jonathan Sowah ya kucheza katika kikosi cha Simba, unaiona nafasi ya kwenda kuleta bato mbele ya Leonel Ateba na Steven Mukwala?
Jonathan Sowah nadhani anaweza akaja kuleta bato. Anaweza akaja kuleta bato. Lakini aje kupambana. Sawa, aje kupambana. Lakini mimi nadhani viongozi wa Simba kama wangemhitaji Jonathan Sowah, tungekuwa tushamleta. Tumeangalia kilicho bora kwa sababu yeye anacheza ligi ya Ghana. Sawa? Na hao waliotoka wametoka ligi ya Ghana. Na walikuwa naye huko huko. La kwa hiyo Mukwala alikuwa top scorer. Sawa. Ateba naye anaondoka pale Asante Kotoko ni top scorer. Kwa hiyo bado hao walikuwa ni bora zaidi kuliko Jonathan Sowah.
Kwa sasa hivi kwenye current form ukiwatazama wote, kwa sababu wote wako hapa.
Current form Ateba na Mukwala wako vizuri kwa sababu namba zina hukumu. Huyu ana goli 8, huyu ana goli 9.
Jonathan Sowah lakini kila mechi ana score sasa hivi.
Ana goli ngapi?
Shafika goli 7.
Hajafika goli 7.
Ana 7.
Hajafika.
Eh?
Hajafika.
Amefika.
Hajafika.
Tatu
Sikaja dirisha dogo.
eh?
Mimi sijamfuatilia. Kama akafika kweli goli 7 basi atakuwa ni striker mzuri.
Kwa hiyo ukiambiwa aje ahudumu kuna kikosi cha Msimbazi.
Mifumo tofauti.
Mfumo?
Mifumo tofauti.
Kwa click eh.
Hawezi kukliki.
Na unamkataa.
Na msona akamkataa, tuzungumze uhalisia. Kila timu ina mfumo wake. Kila timu ina mfumo wake.
Kwa hiyo nataka kuniambia msimu huu mnyama kama ikitokea sasa mechi haijachezwa, maana yake kila mtu akiendelea kushinda mechi zake, maana yake mtani anachukua mara 4.
Kama mechi haijachezwa itaachaje kuchezwa sasa?
Sasa si hapa anasema
Tarehe ikipangwa, maana mechi si haijachezwa, imeahirishwa.
mechi imeahirishwa.
Sasa itaachaje kuchezwa? Ina maana asipokuja mmoja asiyetokea uwanjani, mwenzie atapewa point.
Kwa hiyo nataka
Na Yanga na uhakika, achana na hii mechi ya dabi, Yanga atapoteza pointi zaidi ya 5. Hawa watu wanne nilokuambia, Yanga atapoteza pointi zaidi ya 5.
jibi maneno hayo, wananchi wanakusikia.
Nakwambia na wanishike. Mimi siliwaambia robo finali mkienda na kuja Yanga, walienda.
Sasa msimu huu au msimu huu tena uliwaambia?
Msimu siliwaambia tena, walienda.
Tena? Haja.
Kwa mimi naangalia ubovu wa timu yao. Timu yao ni mbovu.
Sasa gani mbovu unaona?
Yanga kuanzia hapa katikati, viungo wake. Yanga viungo wake washashuka. Alafu hata beki yake goalkeeper wameshashuka.
Maana Diarra unazungumzia kina Joe.
Diarra ubora wake ushapotea. Hata Dia Jobu na nani na Abaka wametumika sana timu ya taifa, wametumika sana Yanga. Kwa hiyo sasa hivi wanakuwa kama wamechoka fulani.
Kwa unawashauri nini?
Wafanye sajili zilizokuwa bora, waachane na kuleta wazee. Wavunje vibubu wakatafuta wachezaji wadogo wenye umri mdogo ili waje kuipambania timu. Unajua commitment siku zote huwa inatolewa na wachezaji wadogo. Na mpira wa sasa hivi ni commitment. Sawa, kama commitment haipatikani ndani ya timu basi timu lazima itakuwa ina hali mbaya.
Bwana waambie wana Simba sasa, maana ligi imesimama. Lakini nyinyi mna mchezo wenu wa kimataifa ambao uko mbele kama sikosei. Mnaanzia ugenini robo finali mnakuja kumalizia nyumbani.
Kikubwa dua, tujitokeze kwa wingi kuisupport timu yetu. Ikiwa away, tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu kimorali. Sawa eh? Unajua mtu shabiki bora ni yule ambaye timu yake hata ikiwa mbali unaenda nayo. Sawa, kiroho unaenda nayo. Kimwili upo hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini kiroho unakuwa uko na timu Egypt. Kwa hiyo mimi naona itakuwa ikija second leg mechi ya nyumbani, basi tujitokeze kwa wingi kwenda kuipambania timu. Lakini tuwe na uhakika msimu huu tuna jambo letu.
Mtani nakwambia wewe kwenda robo kwenda nusu sio story kombe la shirikisho. Anataka kuona medali hapa, iwe ya ubingwa au mshindi wa pili.
Yeye medali ya ubingwa kaleta.
Sasa nakwambia ili iwe story ulete ya ubingwa wewe sasa.
Kwani sisi tushaenda nusu finali, tushaenda finali.
Ya kombe la shirikisho. Ya
Sisi tushacheza nusu finali klabu bingwa, tushaenda finali kombe la shirikisho.
mwaka 1900
93. Chini ya Azim Dewji akiwa kama mfadhili wa Simba.
nakwambia watolee medali.
Eh?
Wanataka nakwambia medali watolee.
Medali zipo mpaka kina Kimti wamevaa medali, kina Mwameja wamevaa medali, kina Masatu wanazo medali.
Lakini kwa miaka ya karibuni unaiona Simba ikivuka kwenda hatua inayofuata at least nusu.
Kwa nini tuseme sasa kama ushaenda robo finali unashindaje kwenda nusu au kwenda finali? Simba anakwenda.
Mbele Al Masry.
Yaani tunakwenda ndani ya Almasi. Kwa sababu kwanza tuna historia na ule na ule uwanja Alexandria, Ismailia, tuna historia pale. Na tushawahi kuwatoa nani Zamalek ya Misri pale pale ndani ya Egypt.
Kwa hiyo wanatufahamu vizuri, sisi hatuna wasiwasi na timu yao.
Bwana Jidi, shukrani sana.
Asante sana.